Kuna kitu binti hapa alipoteza uwezo wake wa kuona miezi miwili iliyopita kabisa akiwa kazini kwake.
Nini kimetokea? Kabisa. Aliacha kuona
Yaani, no, uwezo wa kutembea.
kwa kutembea.
Ndio mtume. Anasema alianza kusikia maumivu kwenye mgongo, kisha akakosa ule uwezo wa kutembea, akawa anashikiliwa. Lakini baada ya maombi tu sasa hivi dada ametoka kwenye hema la uponyaji anatembea mwenyewe mtume.
Nani alikuwa anamshikilia? Ulikuwa unamshikiliaje? Tuonyeshe. Hivyo aliacha tu kutembea.
Ana miezi miwili hajatembea, mpaka umshikilie.
Nini kimetokea leo?
Anaweza kutembea mwenyewe.
Njoo tembea, njoo na mama. Tembea, usiogope. Tatizo hilo limekwisha na hiyo kesi imekwisha. Panda hapo juu. Panda hapo juu. Panda, usiogope.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Ugonjwa umekwisha na laana imekwisha na kesi imekwisha. Leta mafuta. Shetani mkono wake umeharibiwa na maisha yako yamefunguliwa. Mikono ya adui iliyokuwa juu yako imeharibiwa. Eti ghafla aliacha kutembea. Sasa ghafla, zaidi ya ghafla, anaanza kutembea. Simama. Simama, tembea. Tembea. Anakimbia. Njoo. Njoo.
Asante Yesu.
Jacqueline anakimbia mpaka anakuacha. Nani amemponya huyu?
Yesu.
Yesu amekuponya.
Ndio.
Njoo mamake hapa. Wewe ndio mamake.
Ndio.
Ulikuwa unafanya kazi ya kumshikilia.
Ndio.
Nani amemponya sasa?
Bwana Yesu.
Binti, kwa nini unalia tena?
Nimeteseka kwa miezi miwili.
Haja?
Halali, alikuwa halali usiku.
Anasikia nini?
Maumivu tu makali kwenye magoti.
Kuanzia kwenye kiuno anashuka mpaka
Hebu tafuta sasa, fanya hivi.
Yesu wangu. Asante Yesu.
Sema kesi imekwisha.
Case is finished.
Na wewe kesi yako imekwisha kwa jina la Yesu.
And your case is finished in the name of Jesus.
Kesi ya wewe kutokustawi imekwisha in Jesus name.
The case of you not thriving is finished in the name of Jesus.
Arise. Usiogope. Nenda ukastawi. Kaa pale.